Achia, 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 kuanzia leo sio mali yako.
Kila mahali ulipokaa, Moto!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Huwezi kutembea na mgongo
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mahali ulipokaa, Moto!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Huwezi kutembea na mgongo Moto!
Kwa jina la Yesu.
Moto!
Kwa jina la Yesu.
Moto! Moto!
Moja, mbili, moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kuanzia leo.
Amen.
Moto kuanzia leo.
Mimi ni mchungaji kanisa la EAGT jeshi kubwa kule Dar es Salaam, panaitwa Bomba Mbili. Bomba moja inatoa maziwa na ingine inatoa asali mahali pale. Karibu, karibu unywe maziwa, karibu ule asali. Mwambie jirani yako karibu Bomba Mbili. Huko kuna maziwa na asali. Amen. Karibu mama yangu, uwasalimie watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda. Amina. Karibuni sana Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Bomba Mbili. Nimeshaambiwa kwamba kuna maziwa na asali. Karibu sana. Nami ninayo furaha kubwa sababu nimefika nyumbani kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji wangu pia, na watoto nimewaona kwa mara nyingine, tushakutana nao huko, lakini nimewaona tena. Moyo wangu umefurahi sana. Mungu awabariki sana. Amina. Mungu awabariki. Karibuni tena.
Amen. Basi naomba tufungue Biblia zetu kitabu kile cha Kutoka. Mungu akubariki sana mchungaji kwa sababu ya maono pamoja na wazee wa kanisa na kanisa lote kwa ujumla. Kwa kweli mmetuheshimisha na mmetuandalia maandalizi mazuri sana. Tangu tumefika tunakula na kushiba na kusaza kabisa, ni kwa sababu ya ukarimu wako. Katika watoto 12 wa Yakobo, karibisha wageni, anaitwa Asheri. Kisoma pale ile sura ya 49 mstari fulani nafikiri wa 14, Asheri. Watoto wote wale 12 kila mmoja ana baraka ya kufuatilia. Ukisoma kila mtu ana huduma yake pale. Amen. Basi naomba tusome neno la Mungu kitabu cha Kutoka sura ya 12. Somo letu linatoka pale Kutoka 12 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 28. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakurini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Haruni ndivyo walivyofanya. Naomba tusome tena Mwanzo sura 22. Mwanzo sura ya 22 na ule mstari Mwanzo 22:3 na kuendelea.
Ibrahimu akaondoka alfajiri akatandika punda wake. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahala pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Haleluya! Ujumbe wetu jioni ya leo unasema Yesu Kristo ndiye mwana-kondoo wa Pasaka. Yesu Kristo ndiye mwana-kondoo wa Pasaka. Tuseme wote, Yesu Kristo. Sema tena, Yesu Kristo ndiye mwana-kondoo wa Pasaka. Tuombe. Baba, libariki neno lako jioni ya leo. Ni wakati umetimia kusema na watu mahali hapa, nguvu ya maombi. Nami Mungu nasimama mbele zako, mimi napungua, bali wewe Mungu ongezeke, kwa jina la Yesu, amen. Uandike maneno haya haraka haraka. Namba moja, andika. Andika namba moja. Mwili na damu ya Yesu ni chakula cha roho yako, ni chakula kwa ajili ya roho yako. Yohana sura ya 6. Namba moja hiyo, mwili na damu ya Yesu ni chakula kwa ajili ya roho yako. Namba mbili, ukiula mwili wa Yesu na kuinywa damu ya Yesu utajengwa juu ya mwamba mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Ukisoma Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania sura ya 13 mstari wa 8 sema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana na leo hata milele. Kwa maana kila palipohusika, palipohitaji upatanisho wa wanadamu na Mungu, ilionekana ishara ya damu, ikaonekana ishara ya mwanakondoo, naye watamchinja. Namba moja. Namba mbili, maagizo yanasema watachukua damu ya yule mwanakondoo na kupaka katika miimo ya nyumba ya milango yao. Miimo kama pale unapaka juu. Nilipanga nyumba moja, baadaye Mungu akatupa ufunuo wa kuanza maombi ya asubuhi alfajiri. Tunaenda kanisani tunaomba. Tunaenda kanisani tunaomba. Kumbe ile nyumba alitangulia kukaa mtu mwingine. Aliacha vitu vyake pale katika mlango pale juu kwenye hicho kibao kinachokata hivi. Sasa siku moja natoka alfajiri kwenda kwenye maombi. Macho yangu yalifunguliwa, nikaona mlangoni kuna kitu kisicho cha Mungu. Nikashuhudiwa kemea. Nilipokemea nikasikia paa! Na nikatoka nikaenda mpaka pale pale Mlango, nikashika juu, nikakuta karatasi imeandikwa maneno yanayotoka huku kwenda huku kwa wino mwekundu. Nikajua aha, kumbe ndiyo janja yake. Sasa nimeijua. Kwa hiyo ile nyumba ina maana ilikuwa imeshikiliwa. Unaweza kunakaa kwenye nyumba lakini imekamata kuanzia mlangoni. Unapotoka unatoka na giza, unaporudi unaingia na hasara. Lakini Biblia inasema akawaambia ile damu mkaipake katika milango ya nyumba zenu. Kwenye mlango kuna mana. Sema amina. Kwenye mlango, kwenye nyumba, hata kama ni nyumba ya kupanga, ukiingia pale tamka maneno yanayoinua, yanamtukuza Kristo pamoja na damu yake. Maagizo yangu aliwaambia mkapake damu kwenye milango ya nyumba zenu. Halafu agizo la tatu, mkamchinje yule mwanakondoo, halafu mkamchome moto, halafu mkamule haraka haraka, tena kwa uchungu, mkichanganya na mboga za majani. Yale machungu mkale hivyo hivyo bila kuangalia. Wana wa Israeli wakafanya na wakatii. Lakini Yesu alipowaambia wana wa Israeli kwamba mimi ni chakula kilichotoka juu, inawapasa muule mwili wangu na damu yangu, wakakataa. Inawezekana na wewe Yesu umemwamini na umebatizwa na una msalaba na unaimba kwaya, lakini je, unasemaje kwa habari ya kula mwili na damu ya Yesu? Nisikilize nikwambie, leo ndio nitakupa siri kwa habari ya maana ya kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Sikiliza nikwambie mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo furaha jioni ya leo. Mshike mkono jirani yako, mwambie Pasaka hii ni Pasaka ya nguvu, Pasaka ya ufufuo, Pasaka ya ushindi, Pasaka ya uamsho, Pasaka ya baraka, Pasaka mpya katika maisha yako. Piga makofi kwa Bwana. Mchawi mmoja alikuwa anashuhudia akasema hivi, ukila nyama ya mtu maana yake unachukua uwezo wa yule mtu pamoja na uwezo wa kwako. Huyo mchawi anakuwa na nguvu za watu wangapi? Wawili. Ndio maana wachawi wanapenda kula nyama za watu, siri yao ndio hiyo. Kwa maana hiyo Yesu Kristo aliye hai anasema kila ukila mwili wangu na kuinywa damu utakuwa hai. Hawa wanaokula nyama za watu, hata kama amekula nyama za watu 20, akija kwako anakuta Yesu. Sema amina. Ndio maana mwili wa Yesu ni chakula na damu ya Yesu ni chakula, lakini kwa ajili ya roho yako. Unajua roho yako kama inakula? Unafahamu kwamba roho yako inakula? Nisikilize. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba katika utatu: mwili, nafsi na roho. Tumeumbwa kwa neema, kwa maana ya kwamba akifa kifo cha dhambi, mwili utashuhudiwa tena, uamshwe tena na injili ya kufufuka. Mtu anapohubiriwa injili ya Yesu, anahubiriwa yake yale maneno yanaiambia roho, fufuka, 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 fufuka. Yule mtu akimwamini Yesu, roho yake inafufuliwa, inakuwa hai tena, anakuwa na utatu mbele za Bwana. Sema amena. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba katika neema kwamba ikianguka roho, mwili na nafsi itashuhudia viokoke tena. Sema amen. Lakini Mungu pia anapomtazama mwanadamu anamwangalia katika mambo, katika maeneo mangapi? Matatu. Ndio maana akasema mimi sitazami uso wa mtu, bali natazama moyo wa mtu. Mungu anakutazama mwili, anakutazama na nafsi, anaitazama na roho yako. Ndipo unapoitwa mtu mbele Za nani? Za Mungu. Umekamilika. Na Mungu anacho chakula cha kukushibisha mwili, sema amina. Na Mungu anacho chakula cha kushibisha nafsi, sema amina. Na Mungu anacho chakula cha kukushibisha roho yako, sema amen. Maana akasema mwanadamu hautaishi kwa mkate tu unaotafuta, isipokuwa kwa kila neno linalotoka kwa Bwana. Si katika Pasaka hii Bwana ana chakula, anakuletea chakula kwa ajili ya roho yako wewe ambaye unaelekea kuzimia, kukata tamaa, kuzimia, kuzimia, kukata tamaa. Wewe ambaye umejeruhiwa, umeumia, leo fufuka katika Yesu Kristo ukawe hai tena. Sema amina. Piga makofi kwa Bwana. Iko hivi, chakula cha mwili ndicho tunachokula, ugali, wali na nyama, nakula wewe. Chakula cha nafsi ni pumzi ya Mungu aliyopuliziwa mwanadamu siku ile anaumbwa, akapuliziwa na Mungu pumzi puani mwake, pumzi ya uhai. Kila chakula cha nafsi kinakupa uwezo wa kubarikia mambo unayoyataka, na yanakuwa hivyo hivyo na yenyewe. Sema amen. Kutamkia, Biblia inasema yule mwanadamu alipoumbwa kutoka katika mavumbi akapuliziwa pumzi ya Mungu itokayo kwa Mungu, pumzi puani mwake, akawa nafsi hai, naye akasimama akaenda kubariki wanyama. Mungu akamwambia Adamu, waambie wanyama watajie majina yao, maana walikuwa hawana majina. Na Adamu akawaita wanyama, wakawa ng'ombe, wakawa mbuzi, wakawa kondoo, wakawa sungura na wanyama mbali mpaka leo. Sema amina. Kwa pumzi ya Bwana na wewe waweza kubarikia vitu vyako, barikia watoto, barikia mke, barikia biashara, barikia kazi, barikia mashamba, barikia kisomo, barikia elimu, barikia vyote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Vitu vyote, vyakula vyote vya kipepo, vya kichawi, vya kiganga, vya mizimu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ninavikataa, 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 ninavikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vitu vyote, vyakula vya kipepo, vya kichawi, vya kiganga, vya kuzimu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ninavikataa, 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 ninavikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, navikataa,
Hebu kataa, kataa sasa, kataa sasa vyakula vyote ulivyorishwa, kataa sasa vyakula vya kichawi, vya kiganga ulivyorishwa kwenye chakula, kwenye maji, ila sumu, ila sumu, vyakula vyote vya kipepo, vya kijini, vyakula vyote, vyakula vyote, vyakula vyote ndani ya tumbo, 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 vyakula vyote vya kichawi, vya kiganga ulivyorishwa usingizini, vikatae, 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 vikatae.
katika jina la Yesu. Tunakataa kila vyakula, tunavikataa kwa jina la Yesu, tunavikataa vya kiganga, tunavikataa kwa jina la Yesu, tunavikataa, tunavikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vyakula vyote vya kiganga tunavikataa, tunavikataa, tunayeyusha na vyakula vya kichawi, vya kishirikina, tunayakataa, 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 tunayakataa kwa jina la Yesu. Na vyakula yote ya kishirikina tunayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana kupiga
Bwana kufungue toka mautini, toka kwenye vifungo, ewe jini unayemtesa, ewe kuzimu, unayeng'oa, achia, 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 achia. Kuanzia leo sio mali yako tena, sio mali yako tena, sio mali yako tena. Ewe jini mahaba, ewe maimuna, uliyeng'oa, ewe mizimu, achia, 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 achia,